Hivi ba mdogo, we unajielewa kweli? Yaani unamwacha mamangu mpaka wanampiga namna hiyo, wamemvalisha mabandage na hapa ni nyumbani kwake, eh? We ba mdogo unashindwa kupigana? We una shida gani bwana ba mdogo? Manake mi sikuelewi ba mdogo.
Wewe naye nani? Umechanganyikiwa? Umefikaje hapa ndani ya nyumba yangu? Mamako mdogo ni nani? Ni Sara. Kama ni Sara sawa, naweza nikaelewa. Ama mamako mdogo ni nani? Ni shangazi yake Sara. Mimi shangazi yake Sara nahusikaje naye hapa? Mimi namheshimu tu kama shangazi yake Sara.
Ba mdogo usinichanganye bwana. Sara gani ni mke wako? Sara ni mke wako? Ma mdogo si ndo mke wako wewe? Eh? Ba mdogo. Vipi bwana? Mama yake Rina umemtoa huko, umekuja umemuoa, umemweka hapa, alafu saizi umtaki tena mama yake Rina, unaanza kukimbia na watoto wadogo. Sara si mtoto mdogo yule. Nini bwana?
He? Wewe unanipangia mamlaka ya kuishi ndani ya nyumba yangu na mke wangu? Wewe kama nani? He? Sara! Sara! Hivi unanijua vizuri mimi wewe?
Ba mdogo usiniuzi, nitakupiga makofi ba mdogo, haunijui mi vizuri. Umesikia ba mdogo? Mimi sichezewagi na mimi akili zangu nazijua vizuri. Yaani nitakuchangamkia faster faster na utapoteza network sasa hivi.
Yaani unanipiga mimi ndani ya nyumba yangu? Unanipiga we mtoto, una adabu kweli? Hebu fanya utoke. Fanya toka kabla sijakasirika nikufungia hapo nje.
Ba mdogo unanipiga kwa sababu nimekupiga, nimekuambia ukweli. Ba mdogo unanipiga kweli, utakuja kujuta ba mdogo. Shika adabu yako na wakati mwingine usicheze na mimi, mwenda wazimu wewe. Mume wangu vipi? Mbona unaongea kwa hasira namna hiyo? Yaani hadi imebidi nivae nguo haraka haraka nikimbilie hapa. Kuna shida gani? Yaani nimeacha maji badala ya kuoga nikaja hapa. Kuna shida gani hapa? Mbona sielewi?
Mke wangu huwezi amini, huyu mtoto amenipiga kibao. Ananipigaje kibao ndani ya nyumba yangu? Hivyo ndio maadili yanavyosema. Kwa nini umewaleta ndugu ambao hawajielewi katika ndani ya nyumba yangu? Mi naomba uzungumze na huyo shangazi yako, alafu kama huyu ni ndugu yako, naomba umuondoe katika hii nyumba, kwa sababu nitakuja kummaliza huyu mtoto.
Amekupiga kibao baba? Kwa sababu gani? Umefanya nini? Na kwa nini akupige kibao we mtu mzima? Hebu nawe toka hapa, toka pumbavu wewe. Haya, kwa sababu uliyoyatafuta naona yanaanza kukugeukia. Safari njema mama. Dorian baba, msamehe huyo, hajanywa dawa zake, ana kichaa. Na kuomba baba, naomba unisamehe sana kwa kitu ambacho amekifanya. Ni mwenda wazimu huyo mtoto.
Sasa kwa nini mlete wenda wazimu ndani kwangu? Si mumpeleke hospitali? Kuna hospitali ya vichaa. Kwani ni lazima akae hapa ndani? Akiwazuru wengine, akimzuru mke wangu, mi nitasema nini? Hebu mfanye na huyo anayeshughulika kumpa dawa ahakikishe anakunywa dawa kwa wakati, kwa sababu hivi mi nitakuja kumvunja ama mfunge ndani ya gari aende akapeleke hospitali huko ili apone.
Yaani mamdogo, mi nakupambania unaniambia mi sijanywa dawa. Dawa gani mamdogo? Kwani mi nimekuambia mi ni kichaa? Tukimpiga na huyu akili zake zitakaa sawa, wewe atakukumbuka tu. Wewe hujawahi kusikia watu huwaga wanarudisha akili kwa makofi? Wewe unafikiri bila makofi huyu akili yake itarudi? Mamdogo na wewe bana. Yaani wewe ni mwenda wazimu. Nilikwambia kabla haujafanya lolote unitafute niweze kukagua mipango yako, kwa sababu wewe unaonekana ni mwenda wazimu. Yaani we Rebeka, we Rebeka, naona kwenu pana kuita asubuhi na mapema wewe. Wewe kishanda wa mtaa, nilikwambiaje? Si nilikwambia mambo ya humu ndani hayakuhusu, unakuja kwa pupa unayaparamia, ulikuwa hausikii eh? Aliyekwambia umpige mume wangu nani? Aliyekwambia unyoshe mkono wako umpige mume wangu ni nani? Unaona jinsi ulivyomkasirisha? Unaona jinsi alivyoondoka hapa kwa hasira? Hivyo unanitafuta, haunijui vizuri. He, na wewe, mi nilikuwa najaribu tu kumrudishia akili zake bwana. Wewe unaona akikaa hivyo anakuwa vizuri? Si wewe umempotezea akili, anamsahau mama yangu mdogo. Vipi bwana?
Mimi nilimzaba tu kofi ili arudi kwenye akili zake, lakini yeye mwenyewe akili zake sijui zimeng'ang'ania wapi, sijui aliangushwa akiwa mtoto huyu. Unanipigia nini bwana? Mimi si nilikuwa najaribu kurudisha akili zake. Kila wakati unanipiga kama ngoma, yani unanipiga tu, unanipiga tu. Usinijaribu kabisa hata siku moja. Umesikia wewe? Unanijaribu mimi? Yaani unataka kunipima sasa uwezo wangu? Wewe nitakuvunja taya kama nilivyomvunja mama yako sasa hivi. Tena usinichanganye na uondoke hapa, mwangalie kwanza. Fala we. Rebeka, kazi niliyokutuma sio ya kumpiga Dorian. Mimi nimekutuma ukampiga Sara, ukaenda kumrukia baba wa watu. Unajua yule ni mume wangu, unajua yule ndo baba yako mdogo. Pale alipo hana akili zake. Sasa we unasemaje ulikuwa unamrudisha akili zake Rebeka? Ama umechanganyikiwa Rebeka? Unampigaje baba yako mdogo mwenye mali zote hizi? Unafikiri tutapata mali kweli? Mamdogo, acha woga. Mi niliambiwa ukimnasa mtu vibao kama hayuko kwenye akili yake, anarudi kwenye akili yake bwana. Mi nilikuwa najaribu tu kukusaidia na kumrudisha, lakini ulivyokuja, yani kama farujoni, ukafanya na mimi nionekane kama nina makosa, wakati mi nilikuwa namrejesha. We umuoni yule pale Sara atakunyang'anya mamdogo. Yule mfupi, makofi yake anauma mamdogo. Nikwambie ukweli mamdogo, hapa yani sema ni roho ngumu tu, lakini na mimi mwenyewe nasikia mashavu yanauma, lakini siwezi kuacha kutafuna ubwabwa bwana. Wecha kubimbi, wacha hayo mambo, fanya kazi niliyokutuma, au wengine hawakuhusu. Huyo mume wangu mwache, nitamalizana naye. Umesikia wecha kubimbi? Wacha kuparamia paramia watu, mwangalie kwanza. Wecha kubimbi, nimekusamea yale yote ambayo yametokea. Nakupa masharti mara ya mwisho. Nataka umkungute Sara makofi, yani umpasue vibao kweli kweli. Si umesema unapiga mazoezi wewe? Eh? Si umesema unataka kuwa mwana mazoezi? Sasa mazoezi yako fanyia kwa Sara bwana. Usimpige mume wangu. Yaani nisikute unampiga mume wangu kwa sababu sitaki atoke makovu. Akitoka makovu ina maana hata akija kupata akili ataniandikiaje sasa mali zote? Na mimi nataka nijidai ni mzuri kwake. Eh? Usije ukanikosesha vyote we mtoto, tukafukuzwa wote. Umesikia Rebeka? Nilikuwa na testi tu mitambo mamdogo, mizuka ikanipanda nikakuta nimeshampiga mamdogo kibao. Nisomee mamdogo na wewe, he? Nilikuwa nakusaidia lakini mamdogo, si unaona ulivyokuwa mnyonge we mamdogo jamani, eh? Unakaaje hivyo mnyonge mnyonge? Changamka mamdogo, zile nguvu zako za zamani zimekwenda wapi? Ama umezeeka mamdogo? Ila ni kweli umezeeka, mamangu mwenyewe amezeeka na wewe umezeeka mamdogo. Inabidi ulete mabondia zaidi ili tuje tukusaidie kazi. Wewe hauwezi tena. Hivi we Rebeka, una akili nzuri kweli? Nikalete mabondia wa nini? We mwenyewe si umesema bondia unafanya mazoezi. Nataka nione hayo mazoezi yako. Nakwambia na wiki hii hii yawe yamejibu hayo mazoezi. Kama hayajajibu, yani badala ya slesi mbili utakula nusu slesi. Mamdogo, eh? Hata kwani tukimuua Dorian si tutapata mali? Ina maana wewe si ndo mke wake, si utarithi? Kwa nini tusimuue pia Dorian mamdogo? Mi naona bwana tumuue Dorian, eh? Hiki kisara sasa kitakaa hapa kinamsubiria nani? Mamdogo, na wewe changamsha ubongo. Hivi Rebeka, hivi unanisikia kweli? Rebeka, una akili timamu kweli? Yaani unataka uniache mamako mdogo mjane saizi? Eh? Huyo Dorian mimi namuhitaji. Wewe unataka umuue Dorian. Yaani nikukute na hiyo kichwa yako nimeshaona sio nzuri. Nimeshakwambia chochote unataka kufanya niambie mimi kwanza. So unakurupuka tu unaenda kufanya kazi ambazo hazikuhusu. Hebu toka hapa mbuzi we. Hapa nimetoka kufanya mazoezi lakini sijui nitajipima kwa nani bwana. Yaani huyu mama mdogo, ama nikapigane na mama mdogo niangalie kama mimi tayari nimeshajiweza kabisa. Mama mdogo anategemea mimi nitajipima na nani? Wewe ulishawahi kusoma bila kufanya mtihani, eh? Kwa sababu kabla sijamkabili Sara Inabidi nijue kama naweza, manake yule ni bondia bwana. Hiyo kibao alizonipa jana, we ushuzi ulitoka. Ye, nilipata wasiwasi tumboni, maini yote yalicheza, lakini nikajikaza, nikasema Rebeka, wewe ni bouncer,